Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Maashira almuslimin, ikiwa tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi huu ndio aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni suala la kujiuliza wewe mwenyewe, wajua nini kumuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ama una kitu gani ambacho kwamba wakifuata cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukisha kujua yale anayoyataka Mtume, ndio utajua kama huu ni mwezi alozaliwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu ametueleza mambo manane. Mambo haya manane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sisi binadamu ya kuwa binadamu yoyote hawezi kuepukana na mambo manane kama haya kutokana na mahaba. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu tuna kitu chaitwa kalbu, moyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, kuwa hizi nyoyo zetu zimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi moja katika kazi za moyo ni kwamba zapenda yale mazuri unayofanyiwa. Rafiki yako akikufanya mazuri, wewe utampenda, na akikufanyia mabaya, wewe utamchukia. Ni kitu gani kimekufanya wewe ukampenda? Ni moyo. Moyo ndio unaobeba mahaba ya kumpenda mtu, ama ya kupenda kitu, ama ya kupenda mahala. Si macho yanayopenda, wala si masikio yanayopenda, wala si kitu kingine, ni moyo ndio unaopenda, na moyo ndio unaochukia. Si macho yanaochukia, lakini moyo ndio unaochukia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia mambo manane katika Qur'anul Karim. Mambo haya manane binadamu haepukani nayo kupenda mojawapo katika haya. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Asema qul inna, Mwenyezi Mungu amwambia sema ewe Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambiwa atuambie sisi Waislamu, na Qur'ani yatuambia sisi binadamu, in kana abaukum, ikiwa baba zetu, wa abnaukum, na watoto wetu, la pili hilo, wa ikhwanukum, na ndugu zetu, wa azwajukum, na wake zetu. Mambo manne. Ikiwa babako na mamako na watoto wako na mkeo na ndugu zako, wa ashiratukum, na la tano alilotaja Mwenyezi Mungu asema na jamaa zako.
Wa amwalin iktaraftumuha, na mali muloyachuma. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo kwamba biashara hiyo wewe waogopa usije ukafeli wewe ukapata loss. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, ya saba hiyo. Ya nane, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa masakinu tardhaunaha, na majumba ambayo kwamba nyinyi munridhika nayo kwa kuyapenda. Mambo manane Mwenyezi Mungu ametutajia. Sasa sikiza ripoti iko huku mbele. Hizi ni vitu alizozitajia Mwenyezi Mungu. Amwambia mtume, waambie maswahaba, waambie Waislamu, ikiwa mkeo wewe utampenda zaidi, ahabba ilaikum. Mwenyezi Mungu sasa ripoti iko huku mwisho. Baada ya kutajiwa hivyo vitu vinane, Mwenyezi Mungu asema ahabba ilaikum, hizi vitu vinane lau vitakuwa wewe au utakuwa wewe wapenda vitu hivi zaidi kuliko minallahi, kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kupigana jihadi katika njia za Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa vitu huku kuna upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwanza ametajwa baba na mama. Mweke baba na mama upande wa kulia, kisha umweke Mwenyezi Mungu upande wa kushoto. Au mweke Mwenyezi Mungu upande wa kulia, mweke mamako na babako upande wa kushoto. Sasa jiulize suala mwenyewe, balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu ni muoni kwa kutenda kazi zake anazozifanya. Mzinifu ajijua, mnywaji pombe ajijua, bakhili yuajijua, mrongo yuajijua, yule anaye yani tariku swala, ukitajwa watu wasoswali wajijua kama ni wewe. Kwa sababu gani? Wajiona. Lakini sasa suala, wewe jiangalie na ujipime. Je, wampenda Mungu zaidi kuliko babako na mamako? Aya, tumtoe baba na mama. Je, wampenda zaidi Mwenyezi Mungu kuliko mkeo? Mtoe mkeo. Je, wampenda zaidi Mwenyezi Mungu kuliko wanao? Toa wanao. Je, wampenda zaidi Mwenyezi Mungu kuliko jamaa zako? Watoe jamaa zako. Je, wampenda zaidi Mwenyezi Mungu kuliko ndugu zako? Kipande cha kwanza cha watu watano tushaitoa ni family kamili. Tuje kwenye upande wa pili. Je, wampenda zaidi Mwenyezi Mungu kuliko mali ulioyachuma wewe mwenyewe? Mfanyakazi baada ya kufanya kazi ile mshahara wako kanunua TV HD nyumbani, TV screen 46 inch umeweka nyumbani, pesa zako mwenyewe ulizochuma ukatengeza. Sasa kitu ulichofanya ununua gari. Wa amwali niktaraftumuha, gari ni mali yako ile, umechuma kwa pesa zako mwenyewe. Je, lile gari na vifaa ulivyo navyo nyumbani vampenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu? Wa tijaratun takhshawna kasadaha. Pima nguvu nyingine, nguvu nyingine ujipime wewe. Je, biashara yako wewe unaiogopa usipate loss, na kwa Mwenyezi Mungu je iko namna hiyo? Uzani hii ni mizani, kila mtu ajipime nayo kuanzia siku ya leo. Ndio maisha unaoishi, moyo ndio unaopenda. Sasa Mwenyezi Mungu asema ahabba ilaikum minallahi, mukapenda haya mambo manane, mukamwata Mwenyezi Mungu na mtume wake na kupigana jihadi katika njia za Mwenyezi Mungu au kuitetea dini ya Kiislamu. Hizi vitu ukaviweka kando, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fatarabbasu, ngojea tu. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lugha anayoitumia za ajabu, asema fatarabbasu hatta yati Allahu biamrihi, ngojeni Mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake. Manake Mwenyezi Mungu atueleza ya kuwa utapata tabu wewe kupenda mkeo, atakupoteza. Aya mwisho yasema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu haongozi watu mafasik, watu wanaoasi, watu wanaofanya maasi. Mungu hakuongozi wewe. Wewe uko kwenye zinaa kisha wamwambia Mwenyezi Mungu akuongoze. Maana kuna system siku hizi bwana, usitusahau kwa dua. Uko wapi wewe? Tusikusahau kwa dua, wataka dua uombewe. Je, uko kwenye upotevu wewe? Wewe tayari uko ndani ya madhambi kisha wataka Mungu akuongoze. Mungu hamuongozi mtu anayefanya maasi mpaka ujitoe. Ukisa kujitoa wewe sasa umeamua hutakufanya maasi, Mungu atakuongoza. Usimsingizie Mwenyezi Mungu ukawa muomba dua ukaona haijibiwi. Wewe bado uko katika dhalim, wewe bado ni fasik, yani uko ndani ya masia, hutoki. Toka kwenye masia. Ukisha kutoka kwenye masia, ukimwomba Mwenyezi Mungu sasa akuongoze, atakuongoza. Sasa mke au baba au watoto au jamaa zako au ndugu zako, hizi ni vitu ama hii family kamili inaweza ikakupeleka kwenye masia. Mwenyezi Mungu akwambia usiwapende hao, usimpende babako, usimpende mamako, usimpende mkeo, usimpende mwanayo, usimpende familia yako, usimpende familia yako kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini ya Kiislamu. Mpaka uelewe lugha yenyewe. Mwenyezi Mungu ataka umpende waifu wako, ndio utajenga family. Lakini yale mahaba unaompenda mkeo yasivuke ukampenda zaidi kuliko Mungu, yasivuke ukampenda zaidi mkeo kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasivuke ikapita mipaka ukawa dini yako wewe ama dini ya Kiislamu huipendi kama unavyompenda mkeo. Kuwa tayari kuachana na mkeo kwa ajili ya dini, kuwa tayari kuachana na mkeo kwa ajili ya Uislamu, kuwa tayari kuachana na babako kwa ajili ya Mungu, kuwa tayari kuachana na familia yako kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio Uislamu unavyotufundisha. Tunatakiwa sisi Waislamu tuipende dini yetu. Ukisha kuipenda dini wewe utataka kuyafanya yale yanayotaka dini kufanywa. Sisi Waislamu tunatakiwa tufanye mambo ambayo kwamba ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu tuna maamrisho tumekatazwa na Mwenyezi Mungu tusifanye. Kuna vitu tumeambiwa tusifanye. Ikiwa wewe ni Muislamu, watakiwa uipende dini yako. Ukisha kuipenda dini yako, wewe utataka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimfuata Mtume ni road to Allah. Kumfuata Mtume ndio njia wenda kwa Mungu. Ukenda kwa Mwenyezi Mungu ndio wenda peponi wewe. Sasa wewe dini huipendi kwa sababu gani? Mke umweka mbele kuliko dini. Huwezi kumpenda Mungu ati kisha wewe huipendi dini. Lazima kwanza uipende dini, utamfuata Mtume, ufike kwa Mwenyezi Mungu. Wewe wamtaka Mungu tu, humtaki Mtume, haendi. Wewe wamtaka Mtume tu, humtaki Mungu, haendi. Wewe wataka Uislamu lakini humtaki Mtume, haendi. Na haya tuloamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyafanya yataka mahaba mpaka upende. Matatizo kwa kuwa wewe ushazaliwa Uislamuni, matatizo yaja kwamba wewe hupendi ile dini yako, wewe huipendi. Na nitakuleo tuko kwenye mada ya kuzungumza namna gani Mtume ataka sisi tuwe. Utajua wewe kama wapenda dini ama huipendi dini, na wata wewe, lakini utamjua yule mwenzako kama dini waipenda ama haipendi. Kuwa tayari kuachana na familia yako kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Wewe una mwanamke umempenda, Mwanamke yule si Muislamu, na umejaribu kutokana na mahaba yako uliompenda, ukajaribu kumconvince, kumtongoza, kuzungumza naye aingie kwenye Uislamu ndio uweze kumuoa. Lakini mwanamke akwambia mimi sitaki dini ya Kiislamu. Kuwa tayari kuachana na mwanamke huyo kwa sababu ya kuprotect dini yako. Lakini sheitani atakujia kwenye masikio yako, atapanda ule shetani. Wewe utakuwa na fikra za kuhadana za urongo, utasema nitamuoa kisha nitamfundisha kuswali, ama nitamuoa baada ya miaka 5 6 atabadilika huyu. Atakubadilisha wewe, habadiliki yeye. Wachana naye kwa ajili ya Allah, wachana naye kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biashara umeletewa, wa tijaratan takhshawna kasadaha, biashara imekuja, lakini ukiangalia ile mali wajua wazi hii bei ya wizi. Wewe kuwa na khera na dini, kuwa na mahaba ya kumpenda Mtume, wajua wazi wewe ni businessman, hii bei anaonipa huyu ya kuiba tu. Watana na ile biashara, mwambie kabisa mimi dini yangu hainiruhusu, niko radhi nilale na njaa, lakini biashara sitaki. Lakini wewe huwezi, utafikiria bwana, kuna fees za ngoja, kuna bili ya taa yaja, si nitachukua kisha nitaomba msamaha. Hakuna vipimo hivyo. Mwenyezi Mungu atuambia lazima hizi vitu business, ukishakuona hii biashara itanitoa katika mpaka wa Mwenyezi Mungu, wachana nayo. Lakini yale mahaba ya biashara yatakupa wewe mpaka utaona kwamba Mwenyezi Mungu na dini yake na mtume wake hawafai. Watakiwa uwe na khera, twatakiwa tuitumikie dini kuliko kumtumikia majumba yetu tulionayo. Mkeo ankupa quotation, choo chataka kutengezwa kitwe tiles, choo cha nyumbani. Akikupa quotation yenyewe yasema choo kizima kutengezwa chataka 52,000. Mara ghafla unkutana ama uko katika safari zako umeingia msikiti, msikiti wavuja, nyumba ya Mungu yavuja. Shekhe wa msikiti ama kiongozi wa msikiti akwambia wewe bwana, tusaidie, huu msikiti wavuja, estimation yataka 25,000. Mkeo ankupatia 52,000 tiles ya choo, na huku amekupatia 22,000 utengeze msikiti ambao kwamba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Vipimo hivi sasa, jipime wewe, utamridhisha mkeo ama utamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna watu wengine ushindwa, akawa akaona afadhali atoe 52,000, tena zile tiles pengine zitaletwa zitaibwa, atoe nyingine another 52,000, lakini huku msikitini akawa yuangalia akirudisha nyuma shingo upande, angalia akirudi nyuma shingo upande. Huna vipimo vya dini. Angalia namna gani mimi ninavyofanya, na kwamba tusitengeze nyumba la, lakini uwe na vipimo. Je, hizi pesa mke wangu tunazo, na huku tutaka kuangalia mambo ya dini, tufanye kitu gani? La, lakini si masala ya kwamba ni decoration katika majumba tu. Masikiti hatutaki, madaris hatuziangalii, hatuangalii mambo ya matima, hatuangalii majirani. Wewe watengeza choo 52,000, huwezi kumwangalia jirani yako alala na njaa, kwa sababu huna ghaira ya dini, huna mahaba ya Mtume. Ile pesa ya 52,000 wewe mapigana na nafsi yako, mwambie mkeo 52,000 hizi ninazo kwenye meza, 22 nitazipeleka msikitini, 22 tengeza tiles. Kisha kile choo kibaki nusu nusu, kuna tiles nusu hakuna tiles. Nafsi shindana nayo, mwambie after 2 months nitakupa another 22,000, lakini zimekwenda msikitini mwanzo. Lazima ushindane na nafsi. Si masala ya kwa mkeo hakukupikia na lazima taka TV. TV ni 80,000. TV mpaka za laki mbili ziko. Ataka TV, wewe huoni husikii, uko tayari wewe mpaka kuiba. Mtume akwambia usiibe, lakini kwa kuwa atakumridhisha mkeo wewe lazima utapeli uibe. Mwambie mke wangu, mimi mshahara wangu nilionao ni huu, sasa sina uwezo mwingine, Qur'ani yatufundisha tuwe na ghera ya dini, tuwe twapenda dini kuliko vitu vyetu vingine vovote. Wa tijaratan wa amwalun iktaraftumuha, na ile gari yako bwana, leo kuna ijtimai msabaha, wewe huna time ya kwenda, wewe huwezi kumsponsor mtu, lakini gari unayo, utaiangalia ile gari mara nne nne. Je, huko ndani ndani iko lami ama vipi? Kwa hiyo kuna mashimo mashimo, yani ile gari waipenda kuliko dini. Tena utaiangalia utafute sababu, lakini nini? Kwa ni ile wa amwali niktaraftumuha, ni mali yako sababu wajaribu kuangalia, wajua hii gari bwana iko chini sana hii. Sasa wajua kitaleta tabu, wajua kuna mabampu mabampu pale. Mambo ya Mungu utakuwa na vipimo, lakini ikiwa ni harusi hutaki kujua lolote kwamba kuna ngoma, kuna muasharati, gari utatoa, mimi gari nitajitolea. Harusi ama ni mpira, timu yataka kwenda Mombasa, gari juu yangu, petroli juu yangu. Jamaa na khera tena, mashallah, watoto wataruka hapo, nini, angalia wataka watu namna hii. Lakini je, waweza kujitolea kwenye dini kama unavyojitolea kwenye siasa? Kuna watu mahudari, akisimama kukusifia mtu mwanasiasa, wewe hutaki kupiga kura, utapiga, lakini mwambie msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatafuta kila aina kipengee ili lile la kumsifu Mtume lisiwe, lakini akusifie Kibaki, shekhe, ustadhi, na atamwombea na dua. Lakini angalia vipimo vya mahaba ya dini hatuna sisi. Ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye mwezi wa Rabiul Awwal. Mwezi huu ndio alozaliwa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima wewe ujue. Kwa nini ujijue wewe tarehe yako ya kuzaliwa na waleta matata ndani ya ulimwengu, usijue tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ile kujua tu wewe ni rehma ya Mwenyezi Mungu na Mungu akufurahikia. Ujue tu kwamba huu ndio mwezi alozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twatakiwa tufanye nini? Twatakiwa tumtangaze Mtume. Tukua stela yoyote ulionao mtangaze Mtume. Yule aliyoko nyuma yako ajue kwamba wamtangaza Mtume, amjue Mtume nani. Na si lazima Mtume atangazwe Rabiul Awwal, hata miezi mingine utangazwa, lakini ni aula zaidi, ni ubora zaidi ili watu wajue ndio mwezi wake. Sasa kuikiwa wewe biashara yako utatoa lori ama semi trailer izunguke Malindi nzima hii, wapigiwa debe wewe tu, watangazwa watu wakujue. Kwa nini hatumtangazi Mtume ajulikane? Uislamu haukwambii baada kuwa wamemjua wewe Mtume ndio ukae naye. Uislamu hakwambia mtoe Mtume nje ajulikane. Wewe bado unaye kumweka. La, biashara yako si yako. Lile duka utosheki nalo. Kila siku utakuwa na mabadilisho. Leo utaona rangi hii ishaanza kubadilika, watu hata na changes, watu wakija one kila siku duka jipya. Kwa sababu gani? Kwa sababu una hamu na biashara, lakini huna hamu na mambo ya dini. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, twatakiwa sisi Waislamu tuwe na ghera na dini, tumpende Mtume. Ndiposa anapotuambia sisi tufanye kitu fulani, wewe utakubali kuyafanya na utawata hawa zako. Tuko kwenye masala ya kumzungumzia sheitani ni kiumbe au ni adui wa binadamu. Leo hizi dakika 5 tulizonazo tutamzungumzia sheitani anavotutoa sisi ndani ya imani zetu kutokana na mavazi. Sheitani hutuingia sisi mpaka kwenye nguo tunazozivaa. Msikize Mwenyezi Mungu atuambia nini? Ya bani Adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha. Msikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, ya bani Adam, enyi binadamu, qad anzalna alaykum libasan, nimewateremshia nyinyi binadamu nguo, mavazi, yuwari sawatikum, mavazi yenyewe yafinike uchi yenu. Kuvaa nguo wewe ni sababu ufiche uchi wako. Uchi wa mwanamume ni kuanza kitovuni mpaka magotini, ndio uchi wa mwanamume. Vaa nguo ufiche uchi wako, mapaja yako asionekane. Alfakhidhu aura, Mtume atuambia mapaja ni uchi. Kuteza mpira Ukavaa panti yaonekana mapaja, huo mpira wako ni haramu. Vaa suruale ipite magotini, ucheze mpira, mpira wako utakuwa sawa. Hakusilete kipengee chako unachokitaka. Masala ni alfakhidhu aura, mapaja ni uchi. Maadamu Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba ametuletea nguo, nguo zenyewe za kuficha uchi wetu. Finika uchi wako. Wataka kwenda kucheza mpira, vaa suruali yako ivuke magoti, cheza mpira. Wakati swala madhini, wacha mpira ukaswali. Utakuwa katika millatu Ibrahim alayhi salam. Sasa Mwenyezi Mungu asema hizi nguo ni za kuficha uchi. Kisha msikize warishan, kisha asema na mapambo. Mungu hakusema nguo za mapambo kisha za uchi. Kwanza asema za uchi. Kwa sababu gani? Vaa nguo aina yoyote, lakini jifinike uchi wako. Utavaa kikoi, utavaa kanzu, vaa juba, vaa panti lako kubwa, vaa nguo, lakini finika uchi kwanza. Message ya kwanza warishan, kisha vaa smartness, pambo, nguo ipige pasi. Lakini kwanza Mwenyezi Mungu hakusema jipambe kiasi cha kwamba hata yule mwenye pasi nyumbani asikie utungu ama asikie hana raha. Kwanza jifinike, muhimu ni kujistiri uchi. Kisha sasa baadaye sasa ndio hakikisha nguo zako safi, nguo mapambo, nguo nzuri, nguo umevaa wewe, ukivaa mwenyewe wajisikia umevaa sawa sawa, lakini katika mipangilio na mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warishan, na Mwenyezi Mungu atuambia na mapambo, nguo za mapambo tuwe nazo, tujipambe, nguo zenyewe zile kila aina style. Lakini msikiza Mwenyezi Mungu anavyokuja kusema hiyo nguo utakayovaa iwe style yoyote, lakini finika uchi wako. Mwanamke uchi wake ni mwili mzima isipokuwa uso na vitanga viwili vya mkono na miguu kutoka jito la mguu kwenda chini. Vilobakia vote mwanamke uko uchi. Sasa mwanamke akitaka kuvaa nguo lazima ajifinike mwili mzima. Wewe mwanamume nawe usije hapa na jipanti lako na jikostumu lako unjitokeza nde, la, si Uislamu. Uislamu ni lazima uvae nguo ustiri uchi wako. Kisha nguo lazima iwe nzuri. Kuna kuvaa maguo mabaya mabaya, vaa nguo nzuri. Warisha Mwenyezi Mungu mwenyewe sifu, vaa nguo ipige pasi mpaka mtu aone kama ni upanga. Tokeza hapa mbele, jamaa mwenyewe asikie raha akikuangalia. Rishan sio kwamba vaa mapambo. Lakini kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walibasu taqwa, asema vaeni nguo, mavazi yenyewe yenye kuleta takwa. Ala, kumbe kwenye message ya aya hii kwamba kuna nguo inaoleta uchaji Mungu na kuna nguo yenye kutoa uchaji Mungu. Mpaka ujue kuna nguo ukivaa moja kwa moja automatically wewe utajulikana si mtu wa Mungu, huna takwa. Na kuna nguo ukizivaa wewe utajulikana wazi huyu bwana ni mchaji Mungu. Sikize Mwenyezi Mungu Subhanahu, libasu takwa, nguo zenye uchaji Mungu. Wewe ukimwangalia mtu amevaa kanzu, amevaa kofia, basi wewe mwenyewe utamjuazi huyu ameelekea kwenda namna gani. Lakini si kwamba haya ni baada ya kuwa ni mavazi, si kwamba mtu hawezi kuvaa kanzu akaenda night club. Lakini jaribu watu watatu muvae kanzu na kofia na mmoja wenu mtieni kilemba kisha mumpelekeni disco, muone watu watakavyotoka mbio. Kwa sababu gani? Kwa sababu si mahali pake. Kwanza watakuingia ndani wale maskari mabonsa mlangoni tu watakuzuia. Wenda wapi bwana? Watakwambia kwamba hapa sipo, si kwenu hapa. Lakini kuna mavazi ya kuvaa disco. Wewe ukimwona utamjua wazi ukweli wana huyu ndo anaelekea kwenda disco. Kuna watu wakivaa mavazi utamjua huyu enda wapi na huyu enda wapi. Wewe utaniambia vipi mtu rasta unaambia ni imamu wa msikiti? Yale mavazi ya kwambia huyu aelekea, huyu DJ, ukiniambia tutakubaliana. Lakini rasta imamu, rasta imamu ingia akili gani? Na si kwamba Uislamu wakataza kwamba usivae uende mahali kwengine kanzu, lakini ni vazi ambalo la heshima, kila mtu analiheshimu. Wewe mwenyewe ukamwona ustadhi amevaa kanzu kisha amekaa mahali ambapo kwamba hapastahiki, ustadhi afanya nini hapa? Wewe hujitambui wewe, lakini ustadhi afanya nini hapa? Kwa sababu gani? Si mahali pake. Na vazi pia hilo hilo, Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walibasu taqwa. Kuna mavazi mengine hayana takwa. Sasa sikiza Mtume anapotuambia nini. Kwanza, vazi la kwanza liloharamishwa mwanamume, laana Allahu rajulan, Mwenyezi Mungu amemlani mwanamume anayevaa nguo za kike, na Mwenyezi Mungu amemlani mwanamke anayevaa nguo za kiume. Sasa wewe mwanamume ukijitia kisidiria, mwanamume, kuna wanaume wavaa nguo za kike hapa hapa Malindi wako, kuna wanaume wavaa nguo za kike. Masala mawili, kuna anayevaa na wewe unaangalia. Kuna masala mawili, sisi tuambiwa tuvae nguo za kujistiri, na wakati inapozungumzwa hijabu, watu kujistiri, huwa sisi twawasukumizia wanawake tu. Mwanamke akikaa uchi ama akivaa buibui la kumbana, kosa lake mmoja, na wewe una kosa la kule kumwangalia. Hebu msiwaangalie wanawake kama tavaa. Mwanamke amvaa miniskati mpaka hapa. Sisi wanaume sote tukubaliane tusiwaangalie wanawake nao, havai tena, atajistiri. Lakini ukimwangalia wewe utapiga kila aina mipango, akucheki tu. Ile mwanamke ajua, oh, hii inasubalika, kesho atakutilia nyingine tena, kila aina kala atakubadilishia. Sasa sisi ndio tuwa entertain, sisi ndio tuwaongoza wanawake wavae na kama mwanamke amvaa buibui, buibui lenyewe laonesha uchi, wewe lakini utasikia ah, mashallah, tena utamtaja Mungu na mahani, utatia kila aina ghani, Allahu akbar, astaghfirullah. Mwanamke apita yule, basi utakuwa ukimwangalia angalia yule mwanamke, yule mwanamke atakuwa kesho waja tena, humlipi, atapita tena mara pili, atapita tena mara tatu, kwa sababu wewe ndio muone. Lakini akipita, bibie, usipite hapa hivi namna hii. Siku ya kwanza mwambie, siku ya pili harudi, na atarudi amejistiri. Lakini sisi, oh, ustadhi ukituambia maneno hayo watu haribia raha. Mabarobaro kwambia kabisa, ustadhi waharibu raha. Mwanamke ataka ile raha, mwanamke akivaa vile ndio raha ile anavaa, lakini sio mila ya Kiislamu. Sasa sisi tuangalia wanawake tu, kuna wanaume ndio wana balaa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yanzuru au man labisa thawban. Mtume asema yoyote anayevaa nguo, nguo yenyewe inaokokota miguu chini, nguo uvae nguo, nguo ya kokota chini huku, la yanzuru Allahu ilayhi, Mungu asema hakuangalii siku ya Kiyama. Mtume asema ukawa na tabia ya kuvaa nguo tena khuyalau, nguo yenyewe umeivaa kwa kibri. Saidina Abubakar akamwambia, ya Rasulullah, mimi hichi kikoi changu chaanguka mpaka chini hivi, sasa mpaka nikipandishe juu, je, huwa ni vipi? Mtume akamwambia, lasta min khuyala, wewe si katika watu wenye kibri wako. Una jamaa tena akikuvalia ile suruali mpaka ipite chini ya kiatu. Sasa wewe ukivaa nguo kama ile waivaa kwa sababu ya kibri, na Mungu akwambia hakuna kuvaa nguo kama hizo, na Mtume atukataza man labisa, Mtume asema mwenye kuvaa nguo, nguo kama ile ikapita chi jicho, jicho la mguu ni hiki, hili ndio jicho la mguu, nguo ikipita hapa, ma asfala min alka'baini min alizari fa fi nnar, huo ni moto tu. Vaa nguo alizotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi ndio stela yetu. Stela ni ya kujistiri. Mtu atatukua jisu jinsi lake, tena mwanamume barobaro jinsi, ukanda uko kwenye kiuno, ukanda fa kiunoni, ataweka ukanda chini, kisha ile kostumu itapandishwa juu, kisha kule kostumu ina kibonzo huku nyuma, yani muone ule kibonzo kwanza, kisha utamwona mtoto atembea barabarani, mtoto wa Kiislamu atembea barabarani. Sasa utashangaa hizi nguo automatically kuna nguo za kuongeza imani na automatically kuna nguo za kupunguza imani. Lakini wewe angalia, usibabaike kijana kwa sababu ya kuona t-shirt imeandikwa majina majina, la, vaa shati. Angalia watu wa makazi maofisini, ofisini, mabenki benki, uone kwa vaa sijui Messi amva Cristiano. Kwa nini? Wajua ikiwa kotini ama ukenda ofisini wavaa vizuri, kwa nini kwa Mungu wewe wamvalia vituko vituko? Kuna system imetokea siku hizi, watu huvaa mijisuruali yao yako hapa magotini, unao majina yaitwao yale masuruali, akirukuu goti laonekana. Waswalini tena ujana misikitini watu, na tena baba ndio anayenunua. Hawa hawaokoti, ni wewe baba ununuao. Vaa nguo za hishma uingie msikitini uswali, lakini si kuvaa masuruali mafupifupi uingie msikitini hapa waanza ukirukuu wajipeleka peleka chini. La, vaa nguo ujistiri.
Vaa nguo za kitakwa, vaa nguo ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuvae. Hii ndio kuonesha sheitani watuingia sisi mpaka kwenye nguo. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa nguo humwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakal hamdu ya rabbi alladhi kasautani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amenivisha mimi nguo hii. Wa a'udhu bika min sharrihi, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unieke mbali na hii shari ya nguo. Sasa wewe wavaa kiguo cha kukabakaba cha kuonesha onesha huku nyuma nyuma, wewe utaomba dua vipi? Lakini wavaa nguo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameridhika nayo, ukimwomba dua Mwenyezi Mungu mwenyewe isikiza. Wastaudiukumullah alladhi la tadhi'u wada'ihu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.